Studio mtazamaji, leo hii nazungumza naye msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna, na bila shaka pengine tuzungumze tu katika kipindi cha dakika 3 ambazo zimesalia kuhusiana na pengine maneno yako ya mwisho kuhusiana na usalama katika ya taifa hili na vilevile pengine kuhusiana na kazi mtaani, maanake kulikuwa na yale madai hivi majuzi ya kwamba vijana ulikuwa umewaagiza ya kwamba warejelee kazi zao za hapo awali. Pengine waeleze Wakenya vyema ulichokuwa ukimaanisha.
Asante sana kwa swali hilo. Kwa kweli nilinukuliwa vibaya. Nakumbuka nikiwa Nakuru nilikuwa nimeelezea vijana kwamba kuna vijana ambao wako na taaluma zao, wako na degrees, shahada za degree wako nazo, lakini lazima wao pia wazi challenge, watumie zile degree kwa njia ambayo inaweza waletea mapato ili pia serikali ipate mapato kutoka pale. Kwa hivyo sio kwamba ati mradi huu utakuwa umefikia mwisho wake, maanake kulikuwa na mchakato ulikuwa ukiendelea kuangalia kama mradi huu utaongezwa muda ama utaisha pale. Kwa hivyo ilikuwa ni katika ile hali kwa rai vijana tu ambao wana degree, wako na certificates kutoka kwa TVET, ni kwamba wao wenyewe waweze kuzi challenge na kutumia taaluma zao kuweza kufungua biashara wakitumia miradi ya serikali kama Uwezo Fund, KYEOP, ili waweze kuwa waajiri na sio kuwa waajiriwa. Hasa hivyo nilikuwa nimesema. Lakini kuhusiana na usalama wa nchi hivi sasa, ni kweli usalama wa nchi ni nzuri. Maanake nakumbuka wakati kulipokuwa na ile handshake hadi sasa kumekuwa na utulivu mkubwa nchini ambapo hapo awali haikuwepo. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunajivunia kama nchi kuanzia wakati wa handshake hadi sasa, ambapo kile ambacho tungependa kuwakumbusha wananchi tu ni kwamba kitu kama hiki tuunge mkono. Naam.
Naam, shukran sana kwa muda wako na bila shaka tutakualika siku nyingine tuzungumzie mengi ambayo bado yamesalia, lakini kwa leo hii tunasema shukran na tunatumai ya kwamba hasa hili swala la usalama litakuwa limezingatiwa kabisa na ya kwamba taifa hili mambo yataimarika zaidi. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Kanali mstaafu Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali. Tumeangazia mengi tu ikiwemo kuhusiana na chanjo ya COVID-19, usalama humu nchini na vilevile uvamizi wa nzige. Na hivyo basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata kwa lugha ya Kimombo mwendo wa saa 7 kamili.